Sasa unasikia? Nimekuita nikwambie, unamwona yule mke wangu yule pale? Nataka ukamtongoze. Niangalie kama kweli ana msimamo. Unajua wanaume wanamtafuta sana alafu sijui kama anakubalia. Mimi nampenda. Wewe nenda, ujifanye kama unamtongoza. Alafu tuangalie kama atakubali.
Kama takubali.
Tuone atavyosema yeye pale. Umeona? Yuko anafagia pale.
Si yule pale.
Yaani wewe angusha swaga unazozijua. Jifanye, yani ujifanye, yani hata kama sema shemeji sijui nini, wewe tupia hivyo hivyo. Tupia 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 tupia. Alafu tuone. Maana huyo mke wangu na wasiwasi naye.
Hapo piskali mke wako ndo maana
Nenda, ila isiwe kweli. We tupia tupia tu, lakini mi nakuangalia hapa.
si ndio yule pale yule.
Yule pale.
Poa. Mimi naenda.
Wai basi. Wai.
Kila siku mpaka unanikera.
Shemeji. Unasikia?
Karibu.
Acha kufagia kwanza basi, nisikilize kwanza.
Karibu.
Sogea basi, nakupa nini?
Ah, wewe naye.
Unapoambiwa sogea sogea bana da.
Wewe si unaniona hapa nafagia jamani?
Bana tusipoteze muda, ipo hivi. Yaani nakufananisha na yule mwanamke ambaye alimzaa Yesu. Maria, umebarikiwa yani kuliko wanawake wote. Yaani shemeji, kusema kweli mimi miaka yote nakuangalia. Hata nilivyoenda China kipindi kile. Kila nikienda nilikuwa nakuwaza wewe.
Alafu wewe ndio sababu gani? Umeshindwa kunisalimia?
Ah, sikiliza basi.
Eh?
Wewe ni mwanamke mzuri kwa kuna fagia fagia hapa. Unakaa unafagia fagia, unakaa unafagia fagia. Cheki ya mama nani haya.
Ah, tuachane nayo. Turudi kwenye point. Mimi naona tu nalalama lalama, tu tunachoongea sijakielewa bado.
Unakaa unafagia fagia mama miti. Yaani ipo basi.
Kwa hiyo nitegemea mimi hapa nisifagie au?
Sikiliza basi, sikiliza.
Ehe.
Anyway, tusipoteze muda. Mimi bana, yani katika wanawake ambao nawapenda, yani mimi huwaga nakuelewa. Nikilala naota unaniita, nikilala naota unaniita.
Ndio ulivyotumwa hivyo.
Bana sikiliza, mimi nitakupa hela bana.
Hem, subiri kwanza. Ndio kakuagiza hivyo eh?
Nani ameniagiza bana ushaanza sasa nani hapo?
Hivi wewe mwenyewe huoni aibu? Mimi si shemeji yako wewe.
Sasa nina hela, si nina hela.
Yaani wewe na mume wangu shida zake yeye, shida zako wewe. Hivi wewe huoni aibu unakuja kunitongoza mimi?
Sasa moyo wako na hela, moyo wako na hela.
Hilo sio tatizo, ndio nimempenda hivyo hivyo.
Sasa sikiliza, tuachane nayo, tuachane nayo. Sogea hapa, sogea hapa basi shemeji, sogea hapa. Mbona tokea zamani kuona nielewa? Sogea basi kidogo hapa, sogea, sogea, sogea. Sasa shemeji sikiliza. Na hapo ndo napendaga sasa kama hivyo. Unajua nini? Yaani unajua nini shemeji? Yaani wewe
Unajua nini? Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda tangia zamani. Mume wangu mwenzio simpendi. Mume wangu msumbufu.
Si ana hela hapo, geuka kidogo hivi. Unaona una nani vizuri.
Yaani ndio mume wangu msumbufu.
Ah, njoo, njoo, njoo.
Simpendi kabisa. Subiri sasa, unanipeleka wapi?
Nakaa hapa kidogo angalau. Ngoja sasa tulia kidogo. Unajua mimi nachokipenda
Alafu subiri.
subiri na hela, ukumbuke na hela na nitakupa hela.
Tatizo una hela ndio. Nisikilize na wewe, unajua leo mume wangu hajaenda kazini. Kwa hiyo sisi tupange sehemu ya kukutana, sio hapa.
Aje kazi. Sehemu ya kukutana kama wapi?
Ndio. Sehemu yoyote, lakini hapa naweza kanikuta sio vizuri.
Ah, nakukutaje yule mume wako. Bana sikiliza bana, unajua shida ni nini? Mimi nakupenda siku zote bana. Yaani tokea juzi jana na kwa hivi shemeji kwetu nielewa. Lakini sasa mimi nikishafikiria jambo, ukaona tu nikaanza kufikiria jambo. Nikaanza kuamini kwamba nikimwendea yule demu atanielewa. Lazima atanielewa tu, ndo kama hivyo. Ushanielewa.
Mwenyewe nakupenda, tena nakupenda zaidi ninavyompenda mume wangu. Mume wangu kwanza anaweza akakuamsha usiku wa manane anaongea. Mume wangu ana nguvu.
Sasa sikiliza, sasa ili fagia sasa una nini kidogo uliweza hapa. Sasa unasikiza basi. Yule mwanamke mmoja kidogo yani. Subiri sasa.
Sasa na wewe subiri kwanza. Nimekwambia tutafute sehemu kama bichi.
Nishakuelewa sasa. Giza, fanya hivi. Hapa siku umenipa mgongo hivi. Sasa fanya nipe kifua sasa, nipe kifua. Ngamia, ngoja sogea hivi kidogo. Usisogee sana, usisogee sana. Inaweza katukosa. Fanya kama unageuka hivi. Inama kidogo hivi. Usiname sana, usiname sana.
Ni name vipi jamani?
Usiname sana.
Alafu kwanza subiri.
Ai, ngoja.
Nakumbuka hapa ni nyumbani kwetu.
Fanya. Fanya kama unakatika sasa.
Wewe.
Sawa.
Wewe tulipanga nini?
Unajua
Wewe tulipanga nini? Nilikwambia uanze kumshika hivi. Wewe unamshika mke wangu, unamshika hivi kabisa.
Mlipanga nini vipi? Mbona siwaelewi?
nani? Nimemshika mimi.
Wewe tulipanga nini? Subiri mke wangu, subiri.
Tulivyopanga ndio hivyo hivyo kwa sababu wewe
Wewe nilikwambia mshike. Mimi nilikwambia
Msubiri kwanza, mnanichanganya. Mlipanga nini nini?
wewe shemeji tulia. Hii kesi ni ya kwangu mimi na yeye. Subiri, mimi nataka niseme ukweli.
wewe ni ehe. Sasa kwa hiyo kwa nini ulifanya hivi vyote?
Yaani mimi si nilikuwa namwambia mguu moja mbele, mguu moja nyuma.
Nyuma.
Mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma.
Mbele, mguu mmoja nyuma.
Kwanza Sikilizeni, msiniletee habari za komedi. Niambieni mlikipanga nini? Mnanichanganya mjue.
Wewe umeharibu, wewe ndio umeharibu wewe.
Sasa wewe nimekuwa
Mke wangu akijua unadhani mimi nitalala wapi? Unataka nije kulala kwako?
akijua.
Akijua wewe tutafanyaje?
Sasa bora ajue.
Hebu subirieni, mnanichanganya. Akijua nini? Wewe kuna nini? Kuna nini?
Wewe huyu ndio ameharibu kwanza.
Ameharibu nini?
Kwa yaani inabidi tudili na huyu. Mke wangu,
Shemeji
Hebu subiri kwanza.
sikiza.
usiharibu biashara shemeji.
Mke wangu sikiza.
Shemeji usiharibu biashara. Unasikia baba? Mimi na subscribe maisha yangu kwa ajili ya huyu shemeji. Ushaelewa? Mimi bana, huyu nani bro amenituma kwamba shemeji nenda kwa shemeji yako.
Una subscribe. Umwambie nampenda.
Sasa mbona mtangulia kuongea wakati mimi sijamaliza?
Si ndio hapo sasa? Yaani huyu ana kilanga, nilikwambiaga mume wangu ana gubu. Gubu lenyewe ndio hili.
Bana, ukimwaga maji mimi namwaga, wanasema ukimwaga ugali mwingine anamwaga mboga.
Mimi namwaga mboga.
Nani mimi nimwage mboga mimi? Hivi unakasikia?
Hebu jifanye
Eti nimemwaga mboga.
Sasa usinisande sasa.
usijifanye kichaa ujue.
Mimi nimwage mboga mimi? Ninavyopenda mke wangu.
Sikiliza.
Wewe unaamini na kupenda kupende.
Hayo anajua yeye kwenye moyo wake.
Usichanganye. Unajua
Wewe sikia.
Mimi nataka uniambie kakutuma nini? Mnajua nyinyi mnazunguka zunguka, mimi sijawaelewa.
basi poa poa. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, mimi leo namtangaza. Ushaelewa? Amenituma kwamba hapana,
Nampenda.
Wewe mbona unazuga jamani?
ngoja bana, shemeji amesema hivi.
Nakusikiliza.
Amesema hivi, amesema hivi.
Nampenda.
Sio nampenda wewe leo mimi ndasema bana. Liwalo na liwe. Amesema hivi. Nije nikujaribu eti wewe unagawa sana kwa wanaume.
Hivi unasikiaga? Mimi.
Aha. Kumbe ndo tabia yako eh.
Eti shemeji unagawa, eti unagawa wewe.
Mimi
Wewe umesema ndio umesema, kwani uongo?
nikwambia sio mwambie hivi.
Wewe acha nani? Sema maji umuogope Mungu wewe.
Mimi nilikwambia uje kumwambia hivi.
Wewe umeniambia.
Inawezekana, haiwezekani kila siku namba yangu mimi watu wanakosea namba. Wavulana kila ninapopita mimi, kumbe ndo tabia yako eh. Hivi mwanaume gani wewe? Nikupe nini ulizike?
Mwambie, mwambie.
Eh?
Sasa
Eh?
Mwambie.
mimi kabisa mimi.
Ndio maana wewe akaja hapa sijui nakupenda na nini, kwa hiyo ulikuwa unanijaribu eh.
Mwambie.
Wewe mbona umemkubalia?
Sasa nikwambie kitu.
Yaani
Hayo majaribu yako yamekuponza baba. Unajua yamekuponza?
Alafu shemeji jifuta na nani? Jifuta na nani?
Eh?
Tunaona hapo.
wewe unamshika mke wangu.
Hebu niache na wewe kwanza.
Anakushika.
Majaribu yako sitaki. Mimi na wewe kuanzia hapo sio mke wako tena. Nasikia unanielewa eh?
Yaani
Nakwambia hivi.
hivi unasikia ninavyokuambia?
Naomba uoshe haya masikio kuanzia leo.
Mke na mume lazima waelewane.
Si huyu hapa.
Wewe tuliofunga ndoa tulikuwepo wengi.
Sikiliza. Sikiliza vizuri anavyokuambia.
Huyu ndo shahidi, ulomwagiza ndo shahidi wako.
Ulivyofunga ndoa.
Mimi na wewe sio mke wako tena.
Umesikia wewe na wewe
Na kwa taarifa yako,
Muongee muelewane.
kwa taarifa yako.
usijifanye hausikii wakati unaelewa.
Muongee muelewane.
Umesikia shemeji?
Nielewane na nini?
Usijifanye usikie wakati unaelewa.
Nielewane na nini? Huyu yani ndo tabia yake. Mimi nikipita huko mara kaniita Sumani, nimesimama hapa mara kaniita nyuma, kumbe unawatuma. Kwa hiyo mimi ningekuwa na kichaa cha mbuzi ningetembea nao, kumbe ulikuwa unataka kunikwambia.
Shemeji sio mkali, muelewane. Wewe si mume wako.
Siwezi kuelewana na mtu. Nakupa taarifa, naondoka nyumbani. Bahati nzuri kwa kunitoa chini ya mwembe mimi. Ulinitoa kwa wazazi. Sasa kwa taarifa yako, hivyo vyombo utavileta nyumbani. Siondoke na kitu chochote utaleta. Na unajua familia yangu ilivyokuwa vizuri. Mbuzi wewe ulokosa mchungaji.
Mimi nilimwambia mimi mbona umemwambia sasa?
Mwanaume gani haufadhiliki wewe? Mama mwambia mwanaume unagubu na kuvumilia.
Muelewane, muelewane.
Usiku wa manane unaniamsha, baba unaongea mwanaume kama wewe ulipokosa haya. Sasa kwa taarifa yako, huyu ndo atakuwa mke wako kwanza leo. Wewe si ndo chawa yako, atakuwa mke wako.
Nani?
Malaya wewe.
Wewe ndio muelewane na mume wako. Mshindwa kuelewana.
Na nani?
Mshindwa kuelewana, yani mke wewe unakuwaje wewe una suti. Umeshindwa kumwambia hata usinishike ndani.
Sasa wewe sikia, wewe nilikwambia usimwambie kama mimi nimekwambia. Kwani ulimwambia sasa? Wewe kwani ulimwambia sasa?
Mke wako mwenyewe si mfupa nafika hapa.
Sasa yule hajanizalia, utanizalia wewe uniletee mtoto.
Na usinitokane sasa na matusi sasa nani.
Sasa wewe si umesababisha, wewe sikiliza.
Sasa subiri bana, usinikabe bana, usinikabe bana.
Wewe si umesababisha, sasa mimi nitafanyaje?
Sasa ngoja nikuulize.
Hivi na vile vyombo na ataviosha.
Vile vyombo gani, ma vyombo ya ajabu ajabu.
Sasa na ataosha, na atafua, na atapika.
Mke wako sana kufika hapa. Sasa yule ni size yako yule.
Sasa wewe ila lakini wewe umeharibu sasa.
Si utafute mrefu mwenzako, ndio maana kuchanganya. Huwezi kuwa mrefu chako unapofika huko. Yaani umekuwa na likoti hapo.
Wewe dada sinakuita. Unajua nilikuwa nakufuatia tangu kule kwenye uwanja. Yaani mimi nimetembea, pole. Nimetembea viwanja kama vile nakutafuta. Pale umeponunua mua nimepita. Ukapita pale ukachukua sijui ulichukua ni maji. Nikakuona, nilikuwa nakufuatilia tu wewe. Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kwa mpenzi wangu anaishi maeneo haya hapa, anaitwa Rashidi.
Ah, Rashidi.
Eh.
Yule mfupi mfupi.
Sio mfupi sana kiivo, atisha ni wa kawaida tu.
Ah. Sasa ile. Sasa I see. Kwa hiyo wewe umekosa sehemu za kwenda hadi unakuja kwa Rashidi.
Sasa mpenzi wangu jamani, nisiende.
Sasa mbona unapita hata uelewe, mara uende huku mara urudi? Nimeona kwa
So mgeni sana, sema nilienda mwezi uliopita sana, kama maeneo yamebadilika, mazingira yamechange hivyo, so nilikuwa nachanganyikiwa.
sasa Rashidi wa nini? Mimi umeniuliza hata hujaniuliza hata jina mimi. Mimi naitwa Ali. Ali na Rashidi majina yanaendana. Ni kama Waislamu tu wote tunaswali swala tano. Mimi mwenyewe naswali. Wewe unaniona hivi? Mimi naswali.
Ah.
Ninaswali sana. Sasa nataka nikuulize swali. Huyo Rashidi umempigia hata simu?
Amna, simu yangu ilikata dakika afu meseji zenyewe zimeisha njiani. Yaani hata nawaza sijui nampataje.
Oho. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja. Nataka nikupeleke kwa Rashidi. Upo tayari au upo tayari?
Niko tayari.
Mimi Rashidi sinamjua, si yule mfupi.
Sio mfupi sana.
Ila mimi yani mfupi na mfupi sana, wote ni wafupi.
Wa saizi ya kati.
Mimi Rashidi namjua, nataka nikupeleke. Niambie tu una shilingi ngapi.
Shilingi ngapi? Kwani unataka shilingi ngapi?
Sasa mimi nichukue hela kwako. Kutoka kwa Rashidi tunaenda na kwangu na unatembea, unakunywa hata maji unajua hili jua ni kali sana. Alafu nina miamvuli miwili pale kwangu. Sitaki hata uongee maneno mengi.
Ila mimi naenda kwa Rashidi mpenzi wangu, sio kwako.
Tukikuta hayupo.
Sinarudi nilikotoka.
Sawa, twende nikupeleke basi. Kwa Rashidi. Mimi nakupeleka, mimi namjua. Wewe twende una wasiwasi wa nini?
Kweli? Nani vijana wa siku hizi matapeli.
Lakini mimi ni kijana Ali, sio kijana tapeli. Twende nikupeleke basi. Upaone. Hiyo si. Umesema ni nani?
Rashidi.
Rashidi mimi nishawahi kumuona. Si, unajua Rashidi alikuwaga mwizi mwizi zamani.
Na wewe hapana. Wewe bwana.
Unaona ile gorofa pale? Pale ndo karibu na kina Rashidi.
Sasa mbona kama sio pale?
Pale.
Mimi najua so lile ghorofa nimelikariri siku nyingi ilipo, lakini
Kwa hiyo yani kumbe subiri, kumbe unapajua. Kwa hiyo yani mimi nilikuta nimekaa kule chini, unanileta hadi huku na nakwambia ni kule unakataa.
bana, hebu usinichoshe. Mimi napajua pako hapo katikati, ila sema nimepasahau ili nyumba nimesahau mimi.
Kwa hiyo umepasahau alafu mimi nakuonesha unakataa. Nyie ndio mnajikuta mnajua sana.
Sasa sio pale.
Mimi nimekwambia sasa unakataaje? Unapajua? Mimi ndio nakuelekeza.
Ila sio pale ghorofani.
Sasa ni pale kama alihama. Wewe unakataa, kwa hiyo umenisumbua bure.
Basi. Haya basi twende.
Yaani mimi unanileta huku bure.
Twende basi.
Na tukitoka pale inabidi upite hata kwangu. Mimi mwenyewe naitwa Rashidi.
Apate nini?
Tumeshafika, hata alikuwa mbali.
Hapo sio hapo hata.
Kwa kina Rashidi ni hapa. Wewe mbona unakuwa, wewe mwanamke mbona unakuwa mbishi sana?
Wewe unajifanya
Huoni hata jina kwenye geti hapa.
wewe unanifanya mimi mpuuzi kwamba mimi sipajui au? Yaani mimi kabisa nisahau kwamba nyumba mpenzi wangu anaishi ni ipi.
Sasa mwanzo alikuwa anaishi hapa. Labda wewe unavyosema alihama. Mtu anaweza akahama.
Sasa hamna.
Alihama akahamia Kahama au akahamia popote ambapo unajua. Wewe mara mwisho ulikuja ilikuwa lini?
Kama mwezi mmoja uliopita.
Mwezi mzima mtu namtafuta sasa hivi. Mwezi mzima anatafuta mpenzi mwingine. Mimi nakupa madini. Madini haya yanaweza kukusaidia hata kwenye chumba cha mtihani. Miezi minne, ujue mwezi mmoja ni sana wiki nne. Wiki nne ndefu sana. Mtu kama anakaa anahama, anahama.
Mimi naondoka.
Au usiondoke, sikia sasa. Mimi nikwambie tu kweli. Hapa ndio kwangu mimi napoishi. Nimekuleta taa upatembelee.
Sasa unaona yani wewe mwenyewe mbona kama unaonekana tapeli tapeli.
Sio tapeli, mimi nimekuleta wewe ukajua hata kwangu. Huwezi jua mimi unajua binadamu ni milima, sio milima. Tunaweza tukakutana.
Nimekuleta hata upaone hapa. Tukiwa kama people tutakutana. Mimi huwezi kujua nakusaidia nini. Wewe twende upaone, kae tuangalie nimedownload katuni mpya. Alafu kuna ile ya Tom na Jerry sasa wametoa nyingine sasa. Tom amezeeka, anavyotembea. Anavyotembea. Twende ukae kidogo mama, ili jua hili sio la kwako. Twende upumzike hapa, unywe hata maji ya baridi ya moto ya kwenye glasi au kwenye kikombe.
Mimi sintokaa, yani nikiingia huko ndani
Ukae sana.
sikai sana.
Sawa, twende basi. Twende. Kwa majina naitwa Shetani, mimi napitia watu. Leo tumpitie huyu hapa, kijana mwenye tamaa. Anamwona mrembo aliyeolewa, mke wa mtu, anamtamani. Anaamua kumfuata. Basi nikaamua nije kumshawishi. Roho ya shetani lazima iwepo pale. Nikamwambia, kijana, yule ni mke wa rafiki yako. Unaonaje nao katia baraka? Hayupo. Unaenda tena ndani pale kwake. Angalia alivyoinama yule mtoto. Angalia alivyoinama tu, angalia. Imagine upo nyuma yake pale. Unaingiza vitu. Basi ushawishi wangu ulikuwa hivyo. Mimi namshawishi kijana huyu nimchonganishe na rafiki yake kama ilivyo. Shetani sisi tunapitia watu. Oh, shetani alinipitia ndo nakitafuta hapa. Twende sasa kijana, usilalamike wala nini. Bwana, natengeneza fumanizi alafu mimi najiondoa. Imagine anafumaniwa na mwanajeshi. Mimi sipo. Twende. Oh, hapo nikaamua nisitoke kabisa. Akaingia vizuri, akamshtua shemeji. Mambo vipi? Mzima, nyumbani wazima. Haya yote ni mimi nilimjenga aweze kuwa na ujasiri wa kujitetea. Bwanako yupo, unaona mjengo mpya huu na nini. Bwana, akaingiza zile mada sasa, mada za kuwa anamhitaji kimapenzi. Kumbuka ni shemeji yake.
Si unajua hayupo, ameenda. Si unajua tena mambo ya kuhangaika.
Baada ya kujua ameenda sasa, ikabidi achomekee masuala hayo
Kitu gani?
ya mapenzi.
Ah, shemeji bwana, mi sitaki hizo.
Nikamwambia kijana, usikate tamaa, endelea kuingizia huko huko, weka.
Au umekuja kunijaribu shemeji?
Sio kujaribu. Kijana nimemtuma akutongoze na anakutaka kimapenzi. Basi swaga nikamwongezea, ongea ongea, mwambie tena.
Hapana, lakini ule ni ndugu yako.
Nilivyoona nikaona kama huyu dogo anaelekea kushindwa sasa. Kazi niliyompa atashindwa.
Mi nakuheshimu shemeji yangu.
Ukiwa unamheshimu sasa si unambariki. Nikaona siwe tabu. Ngoja nisogee niangalie. Tatizo nini? Watu wanajiuliza nimetokea wapi? Mimi nilikuwa tu kama nafsi hapa. Basi nimesogea kusikiliza maneno. Dogo alichokosea anaongezea maneno ya uongo mengi, mengi ya uongo. Nikaona hapa plan yangu haitafanikiwa. Nikamwambia sasa dogo, sema una pesa. Unamiliki bandari yenye pesa. Hapo nikaona bado, nikaamua nimwambie bwana, sema sio bandari tu, mpaka airport ya pesa. Nikaona naona bado mwanamke akawa mgumu, ana msimamo. Aha. Sasa nikaona nimshawishi na mwanamke sasa. Hapo mwanamke nikishamshawishi naye amkubalie ili iwe rahisi, kwa sababu unajua hawanioni lakini mawazo yangu wanasikia. Nikamwambia mkubalie, huyu ana pesa, huyu atakutoa out, huyu atafumua nywele zote, ataweka nywele za kisasa. Hiki kichwa chako hiki kitakuwa na baraka sana. Bwana. Kama kusukuma mlevi ndio kitu alichokuwa amesubiri hicho tu. Mawazo yangu yakafanya kazi, nikaona yes, my plan is going to be done here. Wow. Inabidi muingie huku kundani ili fumanizi liwe rahisi sana. Kwanza nikaangalia hali ya hewa, usalama, nikamwambia kijana mlete huku. Huyu anafanyiwa humo humo ndani. Jengo halijakamilika lakini mfanyo unafanyiwa. Nikamwambia bwana, wewe fanya haraka, mpeleke. Mpeleke. No people here. Take her there. Go and put. Nenda. Purukushani kama hizo, nenda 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 nenda.
Bwana, jamaa naye akajiongeza. Binadamu na akili bwana. Akamnyanyua akampeleka, ngojua sasa hapa kila kitu kinaenda kwa fresh. Naenda kumuita bwanake mwanajeshi. Napumzika, nitarudi baadaye. Bye. Saluni imefunga. Sasa wewe kijana unakaa saluni hakuna wateja. Saluni nzuri kama hii hakuna wateja. Una vitu vizuri, alafu vitu vizuri vingine umeviacha nyumbani. Nenda nyumbani hata kupumzike. Nenda fika tena, ingia hadi chumbani. Kuna kile chumba ambacho uingiagi, kile nenda nacho. Leo ufike uingie. Kwani wiki nzima kuna chumba uingie? Umesikia? Hapokei simu. Nenda kwanza, kwani asipokee? Ni mke wako. Ish. Mimi nakushauri, watu wanasema shetani mbaya. Nenda chapu. Nakuja na mimi nione kinachotokea. Fumanizi si ndio hili hapa sasa. Nimemshawishi aende nyumbani na kule nyumbani najua kinachoendelea. Ndugu yangu naye tizama hapa channel hii ya PM Films. Sehemu ya pili inakuja hivi karibuni. Mimi sina roho mbaya, nitawaletea kila kitu. Fumanizi linalotokea ni baya sana kwa sababu unajua mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu tu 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 sumu. Nitakuwa nawapitia hivyo. Najua atajitetea, oh, shetani alinipitia nikalala naye. Ni wewe mwenyewe umejipitia. Mimi nilikushauri tu. Maswala hayo tukutane episode ya pili.